Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Habari yako popote ulipo pale, karibu tena. Hii ni Ayo TV tukiangazia visa na mikasa ambavyo vinajitokeza kote ulimwenguni, na hii ni kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki, hususan katika nchi ya Kenya, tukiangazia mrembo anayedaiwa kuuawa kikatili katika apartment, huku CCTV kamera zikinasa akiwa anaingia na mvulana na baadaye vipimo vya virusi vya ukimwi vikikutwa eneo la tukio. Starlet aliyekuwa mtu mashuhuri katika ulimwengu wa urembo, aliyejulikana kwa biashara yake ya nguo na viatu, alikuwa kinara wa kuposti matukio mbalimbali ya maisha yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini nuru na mwanga wa maisha yake mrembo huyo vilizimika wiki hii, ikiacha gumzo na mshangao mkubwa kwenye jamii ya Wakenya baada ya kupatikana kwenye chumba cha apartment akiwa kwenye bwawa ama dimbwi la damu akionekana kuuawa kikatili. Posti za mafanikio yake binafsi, fashion na shauku ya maisha ndio vitu vilivyomfanya awe maarufu sana kwenye jamii, akiwa na takribani ya wafuasi 12,000 kwenye mtandao wake wa Instagram. Pia alijulikana kama mdogo wake mchungaji maarufu nchini Kenya, Pastor Kanyari. Maafisa wa upelelezi baada ya kuchunguza na kufika eneo la tukio walipewa maelezo yake binafsi, ikiwa ni pamoja na namba zake za simu, kitu ambacho kilifanya iwe rahisi kwao kumpata mshukiwa wa mkasa huo. Maafisa hao walienda mbali zaidi, ambapo walifika moja kwa moja katika hospitali inayodaiwa kwamba mshukiwa wa tukio hilo alikuwa akipatiwa matibabu, ambapo ni Mbagathi, ikiwa ni kilomita 7 tu kutoka eneo la tukio. Hapo walimkuta mshukiwa huyo alikamatwa wakati akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Fumbo la kifaa cha kupima virusi vya ukimwi na mrembo aliyefariki dunia ndicho ambacho kimekuwa gumzo kwenye chumba hicho cha Airbnb. Starlet Wau Mwangi, huyo ndiye aliyeuawa, ambapo inaelezwa alipokutana na John Matara mwenye umri wa miaka 34 katika apartment hizo za Papino huko Thouse B Estate, kaunti ndogo ya Lang'ata jijini Nairobi. Kila kitu kiliwekwa wazi kwenye vyombo vya habari na watu wa usalama. Inaelezwa kwamba mshukiwa huyo hakujua kwamba angeondoka katika chumba hicho akiwa hai. Picha za CCTV zilionyesha kuwa walipofika, Wau mwenye umri wa miaka 24 alikuwa amevaa gauni jekundu huku akiwa amevaa koti la jeans ya bluu na viatu vyeusi, huku mwanamume akiwa amevaa shati la bluu na mistari meusi, suruali ya kaki na buti. Wawili hao walionekana wakipanda lifti kutoka kwenye sehemu ya chini ya jengo hilo, wakashuka kwenye ghorofa ya 4 na kwenda moja kwa moja hadi kwenye nyumba ambayo walikodisha. Walikunywa chupa ya kilevi aina ya whisky na pia wakapima virusi vya ukimwi ndani ya chumba hicho. Majibu ya vipimo ilionyesha kwamba ni negative kulingana na maafisa wa usalama wa polisi nchini Kenya. Lakini mambo yalionekana kwenda kombo na kugeuka kwa mabaya baada ya mmiliki wa eneo hilo ama kwa jina maarufu la Airbnb Florence Ngina Ijumaa hiyo aliwaambia maafisa wa usalama kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI ya kwamba Matara alikuwa amepanga chumba katika apartment hiyo kwa siku moja na alikuwa ameingia usiku wa Jumatano iliyopita, lakini alfajiri ya Alhamisi alifahamishwa kuwa kijana aitwaye Matara aliondoka katika eneo hilo kwa haraka zaidi na nguo zake zilikuwa zimetapakaa damu. Maafisa wakuu katika kaunti ndogo ya Makadara walipewa taarifa mara moja kuhusu kisa hicho, na timu iliyoijumuisha wafanyakazi wa guest hiyo ama eneo hilo la kulala, maafisa wa DCI na maafisa wa polisi walifika eneo la tukio. Afisa wa upelelezi aliyezungumza na gazeti la The Daily Nation kwa sharti la kutotajwa jina alisema nyumba nzima ilikuwa na damu kutoka sehemu ulipokutwa mwili hadi chumbani. Kwa mujibu wa gazeti la The Daily Nation la Kenya, mwanamke huyo alikuwa amechomwa kisu kichwani na kwenye paja la kulia. Pia alikuwa na majeraha mengine mwilini, ikiwa ni ishara ya wazi ya kwamba kulikuwa na mapambano baina yake na kijana aliyekuwa naye. Kwa mujibu wa ripoti za polisi, walisema walikuta simu aina ya Samsung, paketi mbili za kinga kwa maana condoms, moja iliyotumika, nyingine ambayo haijatumika, bangi, chupa ya pombe aina ya whisky na kisu cha jikoni kilichokuwa na damu kwenye chumba hicho, pamoja na kifaa cha kupima virusi vya ukimwi. Judith Nyongesa, mkuu wa polisi wa kaunti ndogo ya Makadara, katika mkutano na waandishi wa habari alibainisha ya kwamba uchunguzi bado unaendelea na alisema kuwa maafisa walikuwa bado hawajabaini kilichosababisha kutoelewana kwa wawili hao na kusababisha Wahu kufariki na mpenzi wake kujeruhiwa vibaya. Madaktari waliposema yuko sawa, alisindikizwa na Nyongesa hadi kituo cha polisi cha Viwandani na kuhojiwa zaidi. Matara aliwaambia wapelelezi ya kwamba Wahu alikuwa mpenzi wake. Mwanadada huyo aitwaye Starlet Wahu Mwangi alizikwa nyumbani kwao katika mtaa wa Kamulu jijini Nairobi mapema jana, huku akiacha maneno na mshangao kwa jamii kwenye mitandao pia wakioji kwa nini mwili wa mrembo huyo uzikwe saa 72 tu baada ya kifo chake. Ni mambo ya visa na mikasa kutoka nchini Kenya, ukanda wa Afrika Mashariki, juu ya kifo cha mrembo Wahu. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.